Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa mara nyingine napenda nijitambulishe, naitwa Hidaya Said Maskini, ni msaidizi wa tabibu Ntamba na Mungu. Napenda kuwakumbusha Watanzania wenzangu kwa matatizo, maradhi yapo katika maisha ya binadamu. Kwa hiyo ni vizuri unapojiona na dalili tofauti tofauti ukatafuta wataalamu wakakupa ushauri, au kama ni tatizo tayari lishakuwa ukapata tiba ili iwe suluhisho la matatizo yako. Zipo nyumba tunaona zina tofautiana, watu hawaishi vizuri, utakuta watu wameoana lakini mapenzi ndani ya nyumba hayapo, furaha hakuna, tatizo watu hawajui nini kinachosababisha. Kuna kitu kama ushawahi kusikia, kuna kitu kinaitwa jini mahaba. Jini mahaba ni mmoja mharibifu katika familia, ni mharibifu katika maisha yako ya kawaida, ni mharibifu katika kazi. Kwa hiyo hebu tujitahidi kufuatilia ili tujue jini mahaba ana uharibifu gani, anafanya nini, na mpaka anasababisha mtu saa ingine mwingine mpaka anaachwa. Mwingine nafikia hatua kwenye ndoa, yani ita fulani hazai, sijui nini, kumbe tayari jini mahaba ashamkamata na tayari mwingine anazaa naye. Kwa hiyo pale inakuwa ni mtihani kwa kweli. Dalili mojawapo naweza nikaitaja ya jini mahaba, unaweza ukaota ndoto ambazo si nzuri. Unaweza ukakuta ndoto unaota labda saa nyingine unakutana na mtu kimapenzi, lakini sasa yule mtu si mume wako. Unaweza kumuona saa nyingine akakujia kwa sura, saa nyingine hujui ni nani. Saa nyingine unaweza akakujia ukamfananisha labda baba yako au kaka yako au ndugu yako wa karibu, huyo mwanamume au mwanamke. Vitu hivyo vinatokezea. Na unaweza ukakuta hali ile imekutokea, basi siku ya pili yake tu kama mwanamke unamkuta tayari kashaingia kwenye siku zake, basi ujue hapo uko tayari kwenye hatari ya jini mahaba. Hali kama hiyo inakupelekea unakuwa ugumu wa kushika mimba, unachelewa sana kupata mimba. Na kama mwanaume basi anakuwa anapoteza mpaka nguvu za kiume kwa ajili ya mke wake. Lakini kwenye ndoto anakuwa iko vizuri, akifika kwa mke wake inakuwa ni shida. Kwa hiyo kama unaona tatizo kama hilo, basi fika haraka kwa tabibu Ntamba na Mungu, atakusaidia tatizo lako, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi tatizo lako litapotea na maisha yako yataendelea kuwa vizuri. Jini mahaba anaharibu sana kwa upande wa wanaume. Unaweza kusema mimi leo ngoja nikatafute. Unakwenda kazini, unachokifanya kieleweki, saa nyingine unagombana na wenzio pasipo na sababu isiyoeleweka. Unaweza ukagombana na bosi. Kikubwa anachozuia usipate pesa, kwa sababu utapata pesa utakwenda utampa mwanamke mwingine, ina maana tayari wewe ushamuingilia yule katika nini, katika masuala yake. Kwa hiyo ndio maana anakufungia chochote huwezi kupata ili yeye aendelee kustarehe. Kwa hiyo unastarehe na mtu ambaye wewe humuoni, unatumia hisia. Kwa hiyo ndio maana inakuharibu. Saa nyingine unaweza ukawa na mawazo, ndio hapo sasa maradhi mengine yanaweza yakakufikia, ukawa na pressure kwa sababu utawaza sana, utakuja utapata kisukari kwa sababu mawazo yanazidi, au utapata vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye anaona kuna dalili kama hizo katika familia yake au katika maisha yake, basi ajitahidi kuzitibia kwa haraka kabla hazijaleta madhara, kwa sababu madhara makubwa jini mahaba, ikiwa mwanamke amemfuata mwanaume, basi huyo akifikia hatua amemuoa kwenye ndoto, basi inakuwa ni shida. Na akiwa mwanamke basi ameolewa mpaka anafikia hatua anazalishwa, maana anaota kabisa mtu mwingine yuko kwenye ndoto anazaa mtoto wake kabisa, anamshika, anamnyonyesha, lakini akiamka hana kitu. Na ukiangalia mtu kama huyo kashangaika, kashaenda kwa madaktari, kashaenda mahospitali yote kamaliza, anakuwa hana tatizo lolote katika swala lake la kizazi, lakini kushika mimba ni mtihani. Kwa hiyo jitahidi kufuatilia swala hilo. Tabibu Ntamba na Mungu yupo kwa ajili yako. Usipate shida, usipate tabu, usipate mawazo yakakufanyisha ukapata maradhi mengine yanayosababishwa na kitu kama hicho. Upate leo, upate tiba. Karibuni sana. Tabibu Ntamba na Mungu anapatikana namba 0712 43 78 66 au 0787 61 46 30.